Asante. Kwa jina anaitwa Daudi Paulo, mshabiki wa mpira.
Sawa.
Nilianza kupenda mpira kwanza ndio nikachagua klabu ya kushabikia.
Yanga African?
Mshabiki wa Simba, si ndio?
Ah, wa Simba. Okay. Sawa.
Asante sana kwa kupata hii nafasi, na mimi nitoe mtazamo wangu kulingana na mada iliyopo, si ndio?
Ndio, sauti wanasema. Ndio.
Kwanza kabisa nilikuwa naiombea dua Yanga kufika hata kwenye group stage. Kwa maana gani? Hadi sasa hivi kule kafu pointi zinasoma 32.5. Hizi pointi ndio zinasababisha tupeleke vilabu vinne kila msimu, si ndio? Ndio nilikuwa naomba vilabu vyetu kwa asilimia kubwa vyote vifanye vizuri kwa sababu hii hapo, si ndio?
Ndio.
Lakini unavyoomba dua lazima kuna kitu uzingatie, sawa? Ndio maana Mungu aliweka pepo na kifo, si ndio? Ukitaka kwenda peponi kuna njia zake, kuna vitu vya kuzingatia. Ukitaka kwenda motoni kuna vitu vya kuzingatia, sawa eh? Baadhi ya wanayanga wanataka kwenda peponi bila kutimiza vile vigezo, si ndio?
Ndio.
Kwanza uache kufanya dhambi, cha pili usali, si ndio? Cha tatu, kipengele cha tatu kufa, ndio unaenda peponi.
Sawa. Sawa.
Sasa hivi hapo ukishavizingatia, nadhani utaenda peponi moja kwa moja, si ndio?
Wafafanulie sasa. Una maana gani?
Kwa sababu na maana gani? Kwanza kabisa Yanga walikosea kwenye kipindi cha usajili, sawa?
Ndio.
Kipindi Yanga wanafanya usajili walikuwa na furaha, si ndio? Timu yao ilichukua makombe yote ya ndani hapa bila kupoteza game yoyote. Kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana hawajapoteza mchezo wote, ila kiuhalisia ukienda deep zaidi unakuta kuna baadhi ya michezo walipoteza, si ndio?
Sawa.
Wakawa na furaha. Kila usajili waliokuwa wanafanya walikuwa wanaona wako sahihi, si ndio? Ndio cha kwanza kilichokuja kuwaponza hicho, sawa eh?
Sawa. Sawa.
Kwa tukija kuangalia sasa kwenye historia, ukienda kila nchi ina mbingwa, si ndio? Tuliona Zalani waliocheza na Yanga hapa, kwao ni mabingwa na wao wanatamba, si ndio? Lakini tukija kwenye ligi yetu ya ndani, Yanga ni bingwa, ni timu kubwa kwa ndani hapa, makombe 28, Simba makombe 22. Tunampa ukubwa, sawa? Tunahamisha ule ukubwa sasa, tunapeleka kwa wakubwa, sawa? Yanga unaenda kumkuta kule ni mdogo, si ndio?
Ndio.
Huo ndio utofauti kati ya Simba na Yanga. Tukiangalia hata kwenye renki ya Afrika, Simba nadhani wa 14, Yanga sijui hata wangapi huko, wa mwisho mwisho kwenye kukaribia kwenye 100 100 huko, sawa? Sasa rekodi huwa ipo kwa ajili ya kuvunjwa au kuendelezwa, sawa? Tunaona kocha wa Yanga tangu kaja Yanga pale, sawa, hadi sasa hivi kacheza mechi 8 za kimataifa, za kimashindano na za kirafiki, si ndio? Kwenye mechi hizo katoa sare 2, kashinda mechi 2, kafungwa mechi 4, sawa? Huu unakuwa ni mwendelezo mbovu kwa kocha mkubwa kama Nabi. Kwa hiyo inaonekana yeye kwenye ligi ya ndani sana sana ndio anakuwa na wini, ila sio wapi, ila sio kimataifa, sawa? Tunakuja kuangalia kwenye game ya juzi, vilabu viwili vimecheza, Al Hilal na Yanga, si ndio? Kila klabu ilikuwa inacheza ilikuwa na malengo yake, sawa? Lengo la Al Hilal waje watafute sare, sare au suluhu, sare ya magoli au suluhu ya bila kufungana, si ndio? Tunakuja kuona Al Hilal alifanikiwa, sawa? Yanga alikuwa nyumbani, si ndio? Tayari huyu hapa tunahesabu kafeli, si ndio?
Sawa.
Tunakuja kuangalia sasa kwa nini Yanga walikwama. Ndio mwanzo nilisema walikosea kwenye usajili, si ndio?
Wapo?
Tunaangalia mfumo Nabi alioanza nao 4-2-3-1, si ndio? Mfumo ni mzuri sana Nabi alioanza nao. Na ukija kuangalia asilimia kubwa katika ligi yetu, mfumo uliokuwa unatusumbua katika vilabu vyetu vyote ni mfumo huu hapa, sawa? Je, kwenye selection, team selection ilikuwa sahihi? Wachezaji walioanzisha na aina ya mfumo, unakuja kukuta vitu viwili tofauti, sawa eh? Tunakuja kuangalia Yanga walifanya usajili wa wachezaji watano kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini anayeanza asilimia kubwa ni mmoja. Tayari kwenye sehemu ya usajili tunakuwa tushafeli, si ndio? Tunakuja kuona mmoja kule alisimama Mayele, watatu hao alisimama Morrison, alisimama Aziz Ki, akasimama Jizazi Moloko, si ndio? Tunakuja kwenye wawili hapa tunamkuta Khalid Aucho, tunamkuta na Feitoto, sawa? Tunakuja kwenye back line hapa tunamkuta Yannick Bangala, tunamkuta Dickson Job, tunamkuta Juma Shabani, tunamkuta nani? Kibwana Shomari, sawa? Tayari hapo nakosha kosea kama ni mwalimu, sawa? Jizazi Moloko ni winga, typical winga, winga asili, sawa? Huu mfumo unakuwa tayari haujamfiti. Tukija hapa kwenye wawili hawa, Yanga itakiwa acheze na defense midfield wawili hawa, viungo wa kabaji asili. Sawa. Tunakuja kuanza, kaanza Lidi Aucho, kaanza Feitoto. Tayari hapa kama unasaisha kwenye mfumo huu unaweka X. Si ndio? Tukija kwa upande wa beki hapa. Sawa? Bangala kweli anachezeshwa kwenye center back, si ndio? Lakini Bangala ni mzuri zaidi akicheza kwenye namba 6, kwenye kulinda back 4 hii. Kwa sababu ile speed reaction kidogo anakuwa hana. Si ndio? Tukija huko kwenye mfumo supporting yake ya mashambulizi unatumia ma wing backs, si ndio? Wing backs ambayo unamtumia awe na speed. Yaani tenki, tunasema tenki lina mafuta, ana uwezo wa kupanda na kushuka haraka, si ndio? Tunakuja kumkuta Juma Shabani kwenye kigezo hicho hana. Sawa. Tukija kwa Kibwana Shomari huku anacheza kama full backs, sio wing backs, si ndio? Kwa unakuja kuangalia hiki hapa kikosi, ukikipanga hivi na aina ya mfumo ni kikosi kizuri sana, si ndio? Je, unaenda kucheza na nani? Sawa. Swali unakuja unaliona hapo. Wale jamaa walikuwa wanacheza objective football, si ndio? Tunaona dakika 45 zote za mwanzo hawakupiga hata shuti moja. Sawa? Tunaona kipindi cha pili wanaingia wanaanza kufungwa. Sawa. Baada ya kufungwa wale jamaa wanasema lengo letu halitatimia kwa sababu sisi tumekuja kutafuta sare. Ngoja tukatafute goli moja, si ndio? Wanatafuta goli kweli, wanawini. Si ndio? Unakuja kuona hawa watu mpira waliotuonyesha kipindi cha pili dakika 45 hadi wakapiga mashuti 6, si ndio? Huu mpira ndio wanaoenda kucheza kule kwao. Sasa Yanga watakuwa na hali gani? Tukiangalia hata kwenye technical bench, benchi lao bado halijashiba vizuri. Kwanza anahitajika mwalimu wa saikolojia pale. Tunaona Nabi anapeleka karatasi ya sabu. Yaani Nabi alikuwa anatamani avae jezi yeye aingie uwanjani kulingana na pressure. Ndugu mwandishi, timu inatengenezwa na vitu vinne, sawa? Kwanza management, uongozi, si ndio? Cha pili technical bench, benchi la ufundi, sawa? Cha tatu wachezaji wenyewe. Cha nne unakuja kwa mashabiki, sawa? Hawa ni mashabiki wa mpira, wanajua kama mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kudraw, sawa? Ukija kuangalia katika engo hizi zote kwenye klabu ya Yanga, hivi vyote huwezi kuviwekea 100%, vinakuwa bado vina nini? Vina mapungufu. Kwa hiyo kwa game ijayo kama wanayanga wanajitumaini kwenda kupindua meza, inasikitika sana. Labda wabebe magoli yale, watoe huku magoli, wasafiri nayo kwenye ndege, kama ni magoli 4 ndio wakahesabu kule kwamba tunaenda kushinda goli 4, ila sio kwenda kupata magoli kule.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.